Ndugu zangu, kabla sijaingia hapa nilipita kwenye maonyesho. Nilipita kwenye maonyesho na nikajionea mambo kadhaa ambayo ni maendeleo makubwa katika sekta ya nishati. Kama ilivyosemwa hapa, nimeenda kujionea mitambo. Kwanza zile mbwembwe Mavunde, zile mbwembwe za kufungua tu lile geti. Ameniambia mheshimiwa, zungusha kulia, nazungusha, namwambia mbona hakitokei kitu? Angalia nyuma, geti linafunguka. Nilivyoingia kwenye geti niliyoyakuta sijaamini. Kwa hiyo pia nilipita kwenye maonyesho na kuona kazi zinazofanywa na taasisi mbalimbali zilizoko kwenye madini. Hongereni sana. Lakini pia niseme kwa Mheshimiwa Mavunde, na wewe nikupongeze sana kwa nafasi uliopewa kusimamia sekta hii. Wamesema hapa kwamba wewe ni mwenzao, umetokana na wao, nami nikatumia kigezo hicho hicho kukurudisha uende ukafanye nao kazi pamoja, nikijua unajua lugha yao na unawaelewa vizuri, nikawa na nikurudishe uende ukafanye nao. Na kubwa nililoliona wazi wazi kwanza nilipoingia, umeingia na zile fikra ulizotoka nazo kilimo. Kwanza vision, kule kilimo walizaa Vision 1030 kwamba ifikapo mwaka 2030 kilimo kama sekta ichangie 10% kwenye pato la taifa. Kwa hiyo amekuja huku ifikapo 2030 kwamba tuwe sasa tuna kanzi data na tumetazama madini yote ya Tanzania, tujue kila kitu kiko wapi ili tuchimbe kwa uhakika. Hii ni vision nzuri sana, naomba endelea nayo na kupa baraka zangu, endelea nayo. Lakini pia si tu kazi atakayoifanya, amekuja na kauli mbiu inayosema madini ni maisha na utajiri. Na hii ni kweli kabisa, kina mama, uongo? Yaani furaha zenu na mnavyong'ara, najua hii kauli mbiu inawafaa sana. Lakini jengine ni uniform. Niliwakuta kilimo wame design kombati zao za kilimo. Sasa amekuja huko akasema ili kuwapa morali wafanyakazi lazima tuje na kombati aina yake. Wakitokea hivi unajua hawa ni STAMICO. Hongera sana. Kwa hiyo baada ya hayo, ndugu zangu, niseme kwamba serikali inatambua na kuthamini mchango wa shughuli za uchimbaji au uchimbaji mdogo katika kutoa ajira, kuboresha kipato cha mtu mmoja mmoja na kukuza uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa kutambua hilo, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuboresha shughuli za uchimbaji mdogo. Utakumbuka kuwa serikali ilifuta kodi ya ongezeko la thamani ya 18% pamoja na kodi ya zuio.